Kwamba leo atamstiri baba yetu mpendwa, tukasema tuje tushiriki. Ninawashukuru wote kwa niaba yake, kwa wale wote ambao wamekuja kumtia moyo, na naomba muendelee na moyo huo huo, kwa sababu sisi wote nje yetu ni hiyo hiyo. Hata hapa tukiwa mawasiliano hatuwezi kujua inayofuata ni nani. Mwanzako akipata shida kama hii, mnakuja kumtia moyo, inatia faraja, anaona yuko pamoja na watu, ndivyo ubinadamu. Nimekuja kwa hapa pole, lakini kwa sababu nimefika hapa niseme tu kidogo, na kwa sababu nilisikia kulikuwa na minong'ono hapa. Vile tumuita Waitara ndio mbunge wa Tarime vijijini, kwa wale ambao ni wageni, lakini hapa ni jimboni kwangu na mimi nimefiwa. Sasa kwenye misiba hii siku hizi mtani wa radhi tunasema sema kidogo siasa, kwa sababu ndio maisha. Kuwakuta watu wengi namna hii inaweza kuwa ngumu. Tupeane taarifa. Nilikuja hapa na mwenzangu Mheshimiwa Mtogoro akiomba atuambie udiwani kata hii. Sasa hivi Mtogoro ndio makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime vijijini. Na anapozungumza tulianza asubuhi na kikao cha kamati ya fedha pale Nyamwaga. Bahati mbaya pia na diwani viti maalum wa kata hii pia ni mjumbe wa kamati ya fedha, wote walikuwa kwenye vikao. Mimi nikaomba udhuru na mwenyekiti wa halmashauri Lugasimu Chris hayupo. So kama mwenyekiti hayupo, makamu mwenyekiti anaendesha kikao na ni vikao vya kanuni. Kwa hiyo niombe radhi kwamba hataweza kufika, lakini uwepo wake anatambua msiba huu, na kwa sababu ni kwenye kata yake, basi nikipata fursa baada ya kikao hata kesho jioni nitakuja kutia kutoka hapa, lakini upo kwenye kikao kule. Lakini nimetoka Nyamwaga mimi nimeenda Komalera. Mheshimiwa Rais ametuma watu kwenda kusikiza watu wa fidia Nyamongo pale Barrick North Mara. Nimetoka pale naenda Nyanungu kwa miradi ya maendeleo. Nimepita Mangucha, nimekuja hapo Mbogi, Pemba na sasa niko Mwema na nitamaliza Tarime mjini. Ndugu zangu, tutapata muda wa kuzungumza, lakini hapa niseme tu kwamba kata hii ina changamoto. Wakati wa kampeni tuliambiwa habari ya umeme. Nimepata message nyingi tuulizwa umeme ni lini, hasa maeneo ya Korutambe na kwingine. Nataka niseme tumekubaliana mwezi huu watasambaza nguzo. Hatua ya kwanza ni kupeleka umeme makao makuu ya vijiji kwanza. Mwakani utakuwa ni umeme kwenda kwenye vitongoji. Ndio kwamba Mheshimiwa Rais tuvute subira. Lakini jambo la pili ni barabara. Zilikuwa na hali mbaya sana. Tumejitahidi sana Tarime vijijini. Inawezekana hatujafika hapo kwa Kinerisha, lakini angalau pale katikati ya maeneo tulima tunaleta fedha kwenye kata. Kiutaratibu, kazi yangu ni kuwasemea kule bungeni na kwa Mheshimiwa Rais amenipa moyo sana. Ameleta fedha nyingi za kulima barabara za vijijini. Sasa Mheshimiwa diwani na wenye viti wa vijiji wanapanga barabara za vipaumbele. Ndio watapanga kitongoji hiki, kijiji hiki kiweze kulima. Hiyo tunafanya. Lakini kwenye kata hii pia mnajenga sekondari. Nafahamu nimefika pale Kubiterere, mnatamani kuwa na shule yenu na niliahidi shilingi milioni 5 na kuna watu walikuwa wananong'ona hapa na anayakarongosa ngekee bila masikio mengi. Ile fedha niliahidi mimi. Na bahati nzuri nikiwa juzi kwenye mkutano mkuu wa CCM Taifa kule Dodoma nikapata taarifa kwamba fedha ile imekuja. Niliahidi shilingi milioni 5, sasa sileti 5. Nikitoka hapa naenda kwenye kikao cha kugawa fedha ya mfuko wa jimbo. Mheshimiwa Rais pochi yake imetema, alikuwa ananipa milioni 52 kwenye jimbo, sasa anatoa milioni 72, zimeongezeka milioni 20. Kwa hiyo na hapa ile ahadi, kwa sababu imekaa muda mrefu, sasa nitaleta milioni 10 ili wale wanaosema waseme tena zaidi. Kwa hiyo nikipitisha leo, ina maana wiki ijayo itakuja pale. Lakini kwenye ile sekondari tumekubaliana na Mheshimiwa diwani tufanye maboresho, mambo ya msingi yakamilike. Tunakusudia ifunguliwe Januari 2023 ili watoto waweze kusoma katika eneo hili. Ile sekondari tumeweka pia fedha ya CSR. Hao wanaozungumza hapa wenzetu waliongoza halmashauri miaka 5 iliyopita. Pale Nyamongo wanapata fedha shilingi bilioni 5.7. Zile hela walipeleka kwenye kata tano tu, Nyamwaga, Nyarukoba, Kibasuka, Kemambo na Matongo na vijiji 11. Mimi na Ntogoro tukasema ili watu wa Mwema waelewe kuna Barrick North Mara, waelewe maana ya CSR, tumegawanya fedha kwenye kata zote 26. Na hapo Kubiterere sekondari tumeweka fedha milioni 12 laki 5, Ipo site, kazi inaendelea. Lakini vile vile tumepeleka Nyamuhonda hapa, nimekuja kuna zahanati ya muda mrefu, kuna shida ya huduma kwenye kata hii. Tumeleta pale shilingi milioni 10 na kazi inaendelea. Tunatarajia Januari mwakani zahanati ya Nyamuhonda ianze kufanya kazi pia baada ya kukamilisha jengo lile la OPD. Kwa sasa niishie hapo.